Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24, Mathayo 24 na mstari wa 24. Mathayo sura ya 24 na mstari wa 24. Tunaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwadanganya ama kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Nitarudilia. Kwa maana kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini walio wateule. Kutatokea makristo wengi wa uongo, manabii wa uongo, watafanya maajabu na ishara kubwa, na watawapoteza ikiwezekana hata na wateule. Wahubiri wanahubiri siku kwa siku, na injili inapuuziwa sana. Na wakati ambao tumefika ndani ni wakati ambao kila mtu angelipaswa kufikiria sana, kufikiria kwanza juu ya maisha yake, ya pili juu ya jamaa yake, ya tatu juu ya jirani yake, ya nne juu ya nchi yake, kwa sababu haya yote yanafaa kwa maisha yetu. Lakini sasa hayo yote tutayafikiria tukijua kwamba tuko na mletea Baba yetu Mungu watu wetu, jamaa zetu, majirani wetu, watu wa nchi zetu, ili aweze kuwasaidia, kwa sababu yeye tu ndiye anaweza kumsaidia mtu yeyote ule, haijalishi mahali alipo, haijalishi kama yeye ni mtu wa namna gani. Baba anasaidia wale wote wanaomkimbilia. Na kwa ajili ya hayo, maandiko haya yamekuja ili iweze kuamsha tena roho za watu na kuwatoa katika utumwa wa siku nyingi, watu wakidanganywa. Yesu Kristo ni yeye yule jana hata milele, hajabadilika. Wale ambao watasema alibadilika, alikuwa kijana sasa ni mzee, hii itakuwa ni uongo, kwa sababu maandiko yanasema yeye yule jana leo hata milele. Kwa sababu ya hiyo, lazima kila mtu aelewe ya kwamba maneno ya Yesu Kristo hayazeheki, ni yale yale jana leo hata milele. Alisema kutakuwa manabii wengi wa uongo, makristo wengi, Na hao manabii wa uongo watafanya maajabu na ishara nyingi na kuwapoteza yamkini ama ikiwezekana na wateule, kwa sababu wateule wale ambao wasomi maandiko wataamini na watasema hii ni kweli, tumeona maajabu, tumeona miujiza. Lakini tukumbuke ya kwamba si kila muujiza, si kila maajabu yanatoka kwa Mungu. Tukumbuke wakati wa Farao, Farao alifanya miujiza mbele ya Musa na Musa naye alifanya miujiza mbele ya Farao, lakini kila mtu alikuwa na Mungu alikuwa akiomba, kwa sababu Musa alikuwa upande wa Mungu ambaye iko mbinguni. Miujiza yake yalishinda miujiza ya Farao na ishara za Farao. Ni kusema Farao alishindwa kwa sababu alikuwa anamwamini ule Mungu nyoka, ule ambaye hana nguvu. Kwa sababu ya hayo, tujihadhari sana. Si kila mtu yule ambaye anakuja kama kondoo atakuwa ni kondoo. Kuna mbwa za mwitu wengi ambao wanakuja kama kondoo, na hawa wanawapoteza watu wengi, na ikiwezekana, Yesu alisema watapoteza hata na wateule, wale ambao waliomwamini Yesu Kristo, wale ambao walioitwa, wale ambao walikubali, lakini nao kama hawasomi maandiko watapotezwa. Na hawa watu wamekuwa wengi, wako wengi sana, kwa sababu nyoka huzaa sana, watoto wake ni wengi sana. Lakini tukijua ukweli, ukweli utatufanya kuwa huru. Na huu ukweli umekuja kwenu leo ili kuonekane wale ambao watakuwa huru, kwa sababu uhuru huu utakuja kwa sababu ya neno la Mungu, si kwa sababu yangu mimi, lakini kwa sababu ya neno la Mungu. Mungu awabariki sana.